Mwaka wa 80 nilikuwa katibu mkuu, ikaonekana tufanye uhamisho wa wachungaji. Katika uhamisho huo, mchungaji aliyekuwa Moshi alikuwa anaitwa Kimaro, akahamishwa Arusha. Mwingine alikuwa anaitwa Swai, akahamishwa Kinondoni. Kutoka Arusha akaenda Kinondoni.
Yule Swai ambaye Kinondoni.
Pale Kinondoni tulikuwa na Muhina. Muhina tukamhamishia kuja Dodoma. Masaru alikuwa Temeke, tulikuwa tumhamishe Masaru kutoka Temeke aende Mwanza. Sasa wakati Moses Kulola alikuwa mwinjilisti wetu wa taifa. Masaru akagoma. Kwa akawashawishi watu wengine kugoma, wakagoma.
Nini ilikuwa sababu ya mgogoro wa kanisa la Assemblies of
Uhamisho. Kwa watu wengine waligoma kuhama. Na wakati huo Moses Kulola alikuwa mwinjilisti wetu mkuu wa taifa, kwa watu wengi pia walikuwa msikia. 81 tukaanza vikao mara huko huku wamegoma, huku wamegoma, huku wamegoma, huku wamegoma. Ikaanza pia kama fujo. Kwa hiyo Kulola sasa akawa na kundi hilo ambalo wamegoma. Lazaro akawa na kundi ambalo wamekubali kufanya nini? Kuhama. Mimi nilikuwa katibu mkuu. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya vikao mbalimbali, mara na wazungu, mara na nini, mara nini, mara nini. Mgogoro ukazidi kuwa mkubwa. Tukasema mwaka wa 82 tukasema tufanye uchaguzi. Huenda tukifanya uchaguzi mgogoro utafanya nini? Utakoma. Basi tukaenda Dodoma kufanya uchaguzi. Akachaguliwa bwana Lazaro kuwa askofu mkuu. Kulola akachaguliwa kuwa makamu wa askofu. Lakini sasa Kulola alilenga kwamba angekuwa askofu mkuu, kwa sababu pia alikuwa popular nchi nzima. Lakini bahati mbaya akachaguliwa kuwa makamu wa Lazaro. Lakini sasa hakukubali kuwa makamu, maana alitaka kuwa nini? Askofu. Kwa waliokuwa upande wake wakaendelea kumtambua kama askofu mkuu. Na hao waliosimama huku wakabaki kumtambua Lazaro kama askofu mkuu. Sasa mimi walinishawishi sana kwamba nimuunge Kulola. Maana nilikuwa mchungaji Mwanza, tulikuwa wote na Kulola tangu Mwanza. Maana nilikuwa mchungaji kwao karibu. Sasa mimi wakashindwa sana kunishawishi kwa sababu najua kila kitu. Nikasema sasa mimi ni katibu mkuu, najua kila kitu, nafahamu kila kitu. Wao wanifundishe mimi badala ya mimi kuwafundisha. Maana mimi na miniti zote, vikao vyote nafahamu. Kwa hiyo ikashindikana kunishawishi. Mgogoro kaendelea hivyo kuwa mkubwa, mara kuteka makanisa, mara kuteka wachungaji, mara kufanya nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa sikai nyumbani na Lazaro. Mara Mbeya, mara Mwanza, mara wapi, mara wapi. Vita ilikuwa kaya. Tulikaa vikao mpaka wakina Sokoine, mpaka nikaenda ofisi kwa kina Sokoine, mkaa vikao. Sokoine anauliza, na wewe ni askofu wewe, na wewe ni askofu wewe, wote ni askofu wewe. Sasa hata serikali ikataka kuchanganyikiwa. Mpaka wa missionary wengine waligawanyika. Wengine wakasimama upande ule. Tulikuwa na missionary alikuwa anaitwa Kabu na wakina nini Hegema, wakasimama kidogo upande ule. Tukawa na kikao pale Kinondoni 80 82 pale. Wamishonare tukakuta wameandaa taratibu yake nini nini, wakataka tena missionary ndio awaskofu na katibu mwingine, katibu mkuu wa missionary. Mimi na Lazaro wakachia kwamba tuwe wajumbe tu kwenye kamati kuu. Kwa hiyo wamishonari wakataka wachukue sasa kanisa kama njia ya kutatua nini? Kutatua mgogoro. Lakini tukasema sisi tumesajiliwa sasa maana 81 67 tukapewa kwa Tanzania sehemu tu. Alikuja mchoni kwanza Philip Hogan, akaja itenda hapo, Wakasema sasa kanisa ni kanisa la kienyeji. Kwa hiyo tukatengeneza katiba yetu ya kienyeji ikaitwa Tanzania Assemblies of God. Tukapeleka ili isajiliwe sasa Tanzania Assemblies of God, baada ya Assemblies of God Mission. Sasa tukasema nyinyi mnataka kupindua sasa uongozi, soma mmetumia kifungu gani cha katiba? Tulipotaja katiba wakajua kwamba tumegundua, wakanyang'anya karatasi, wakafuta hizo karatasi, tukabaki tukaendelea tukabaki. Kwa kidogo kanisa lilichukuliwa hapo, tunyang'anywe tena lirudi mikononi mwa wazungu. Lakini Mungu akatusaidia alikurudi. Ikabidi sasa wamishonari tuwaambie, ninyi sasa muandike kwenye uchaguzi mlikuwepo, tena ndio mlisimamia uchaguzi. Andika barua ya kusema kwamba mnamtambua nani kama ni askofu wa Tanzania Assemblies of God. Ikaandikwa barua ya kwamba sisi Assemblies of God Mission tunamtambua Emmanuel Lazaro kwa ndio askofu halali wa Tanzania Assemblies of God. Barua ikaenda serikalini. Kwa hiyo sasa wale hata walikuwa upande ule wakarudi pamoja na sisi, maana ukweli waliufahamu. Hizo barua ziko mpaka leo. Watu waandika kutambua kwamba tunamtambua Emmanuel Lazaro kwamba ndio askofu halali wa Tanzania Assemblies of God. Lakini wenzetu bado hawakukubali. Ikawa wakati mwingine tunaandaa Dar es Salaam conference, wao kaandaa yao Dodoma. Mimi niko Dar es Salaam, tunaandaa conference ya wachungaji Dar es Salaam, wao wakaandaa yao Dodoma. Sasa Wizara ya Mambo ya Ndani wakapiga simu Dodoma kwamba wasambaze hao. Askari wakaenda pale Dodoma wakasambaza sambaza conference yao ikasambaa, tukafanya si conference ya kwetu. Unajua wakati wa mgogoro usipoangalia unaweza kwenda na maji kama huna msimamo. Lakini serikali pia ikapelekwa kesi mahakamani sasa kutambua serikali inamtambua nani. Serikali kwa kuwa walikuwa na katiba ikavunjwa kesi pale Tabora, mara fujo zilitokeaga huko, mahakama kuu ikaja kamia Tabora. Nilikuwa tunatoka saa 10 Arusha na Land Rover, asubuhi saa 3 tuko Tabora kwenye kesi. Tulikuwa na jaji alikuwa anaitwa Chipeta pale Tabora, wakashughulika na kesi. Mwisho mahakama ikaamua kwamba tuitambua Tanzania Assemblies of God kwa ndio kanisa halali la Tanzania Assemblies of God kwa mujibu wa katiba yao. Wenzetu wakata rufaa kwenda Dar es Salaam High Court, lakini pia High Court ikafata katiba na uamuzi ule, wakatambua kwamba tunaitambua Tanzania Assemblies of God kwa ndio kanisa halali chini ya Emmanuel Lazaro. Zile barua tunazo mpaka leo. Mimi ndio maana nilikuwa katibu mkuu. Kwa hivyo wakashauri wenzetu wasajili ya kwao kwa kugombana. Ndio bado pia wakafsira wakaanza kujikabidani kujikusanya wakasajili ya kwao.
Kipindi hiko cha badiliko la kanisa kutoka kwenye mgawanyiko wa wale walioenda kuanzisha EAGT na wale waliobaki na TAG, kanisa lilipata changamoto gani mpaka kusimama tena?
Tupata changamoto kubwa kwa sababu wenzetu walikuwa wanateka makanisa. Ukikataa unapigwa. Wakati mwingine kulikuwa kunakuja hata askari kanisani kuja tatu, unapigwa, ukikataa unapigwa. Wakati mwingine wakikuta unahubiri wanakushika, wanakukalisha chini, wanasimama wao, wanaendelea. Nilikwenda pale Mwanza. Wakati ule pale Mwanza tulikuwa na mchungaji alikuwa anaitwa Samson Mkuyu. Yuko pale Dodoma. Mimi nimeenda sasa kama katibu mkuu. Tulikuwa na missionary pale Mwanza alikuwa anaitwa Makale. Mchungaji wakamfungia na kufuri kwenye nyumba yake na kwa ya kanisa akamfungia. Ibada inaendelea huko. Mchungaji amefanya nini? Amefungiwa. Ibada na huyo Mkuyu wa Dodoma amefungiwa ndani. Tumeona huko, tumeuona mkono wa Bwana. Mchungaji amefungiwa wapi? Ndani. Lakini balozi wa pale akaja, alikuwa msukuma, akasema jamani, sijawahi kuona hata maisha kati sisi wapagani. Yaani mchungaji wamemfungia ndani ndio wanaimba huko. Ikabidi pija aja askari waje hapo wakatatua.
Kwa hiyo ilikuwa changamoto, maana kupigwa kulikuwepo. Wanakuteka, usipokubali unapigwa, unatekwa. Wakati mimi tulikuwa na kesi pale mahakamani pale Dodoma mwaka wa 83. Nilipofika mahakamani, unajua mahakama huwezi kusema tu, ni document. Sasa akasema katibu mkuu anasema hebu onyesha. Kuangalia document siku ya leo tumesahau ofisini Arusha. Ikawa tuchukue ndege hapo ya mission alikuwa MAF Aviation. Tukapanda ndege pale Dodoma bwana. Tuko Kingsley missionary huyo, Emmanuel Azaria, mimi tukaenda kiwanja cha ndege pale. Ndege kanta katika kukuyo waya beti ukakatika. Lakini karuka iko juu. Kwa hiyo tulipokuwa tunaendelea ikakosa nguvu, maana waya wa beti umefanya nini? Umekatika. Akajitahidi kugeuza ili ajatue, ikawezekana, ndio ikaanguka tu. Pu. Lakini kwa neema ya Mungu mimi nasema shetani umeshindwa. Ndege inashuka hapo, tukaanguka hapo. Tulipoanguka hapo chini haikuwaka kwa sababu hakuna nini? Hakuna moto sasa. Wakatangaza kwamba Mungu anawapiga hawa. Ndio maana tumeanguka na ndege. Tukasema sasa, kwani ndege imekosea? Mbona sisi tuko mpaka sasa hatujafa? Kwa hiyo kulikuwa changamoto. Ilikuwa niende nikachukue document nilete mahakamani.
Inaonekana ulikuwa kiongozi jasiri sana.
Sasa nikaenda Arusha nikachukua document, bado nikapata ndege nyingine kuja mahakamani tena. Maana sasa bila hivyo sasa utafanya nini? Nikarudi tena Dodoma na ndege nyingine mahakamani. Kwa hivyo kulikuwa na changamoto kubwa nyingi. Hata nyumbani tulikuwa tukae. Hata wake zetu tu walikuwa wanalia tu, unaondoka na unafika kesho unaondoka. Kwa hivyo ilikuwa changamoto kubwa sana. Ilikuwa vita kali. Unajua kwa nyinyi hamkuona, mnasikia, lakini mngekuwepo na kwamba ilikuwa changamoto kubwa.
Ni mwaka gani TAG sasa ikawa imetengemaa na utulivu na kuendeleza haya mazuri ambayo sio wengine tumeyaona?
Kufikia kwenye mwaka wa 85 wale wakawa wamejitenga, wanaendelea na kwao na sisi tunaendelea na nini na kwetu. Tukatulia nao wakaendelea. Basi mwaka wa 93 ikaonekana tufanye uchaguzi, kwenda yaweza kutokea matokeo mengine. Ndipo tufanya uchaguzi 93 pale Dar es Salaam, ndio akachaguliwa Mwenisongole kwa askofu, Rogate Swai wa Kinondoni akawa makamu wake, Lwendo akawa katibu. Kwa hiyo sasa sisi ikabi tukabidhi nini? Hata mwenye vitu ni katibu tu. Kabisa hata wanifuata ofisini, nikabidhi hiki, nikabidhi hiki, nikabidhi hiki, nikabidhi hiki. Nikabaki kwa mchungaji kule Arusha, ambalo kanisa linalo mpaka sasa nalichunga. Majengo tulikuwa hayo hatujachukua bado, ingawa mahakama imesema tuchukue. Sasa alipoingia Mwenisongole akasema Mungu hayuko kwenye majengo, kufanya nini? Majengo yakabaki hivyo, wakaendelea nayo mpaka leo wengine wanayo. Ile nguvu ya kudai tena ikapungua. Imefikia mpaka sasa tunatembeleana, tuko pamoja nao. Sasa kuna umoja wa makanisa ya Kipentekoste, tuko pamoja nao, tunaendelea. Ya kale tunasahau, yamepita.
Mimi nataka nimjue Askofu Moses Kulola alikuwa mtu wa namna gani kwa kipindi ambacho umemfahamu kama mwinjilisti wa taifa kwa nyakati hizo. Pia nimfahamu Emmanuel Lazaro alikuwa ni mtu wa namna gani katika nafasi yake ya kuliongoza kanisa kwa nyakati hizo.
Kulola alikuwa wa kanisa la AIC, African Inland Church, ndio kanisa lake kabisa. Na nilipokuwa Mwanza nikaa na maaskofu wa kanisa hilo la African Inland. Kule nako alileta fujo. Kwa hiyo sisi walishangaa kumpokea bila kuwauliza. Kule nako ilitokea fujo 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 fujo. Sasa anapokuja kwetu, kumbe kule amefanya nini? Alileta fujo. Kwa hiyo tulimpokelea hapo Itende hapa Kulola TAG, tukampokelea hapo Itende. Kwa kweli alikuwa na nguvu, tuseme uongo. Na watu wengi walikuwa wanaokoka na watu wengi walikuwa wanaponywa kabisa.
Na nchi ilitikisika. Kulola alizunguka sehemu mbalimbali. Hatusemi uongo hiyo. Kulola alifanya kazi kubwa ya kuwaleta watu kwa Yesu. Sasa hiyo pia ndio ilimsababisha kidogo kwamba angefaa kuwa askofu, kwa sababu watu wengi waliokoka chini yake. Hata wengi walikuwa serikalini wameokoka chini ya nani? Ya Kulola. Emmanuel Lazaro yeye naye alikuwa askofu pia, alikuwa mwinjilisti. Kulola alikuwa ni mwinjilisti. Lazaro alikuwa kama mwalimu, ni mhubiri lakini kama nini? Mwalimu, anafundisha neno. Alafu pia Lazaro sasa alikuwa na roho ya utawala pia, uongozi alikuwa nayo. Lakini Kulola alikuwa na roho ya uinjilisti, roho ya utawala hakuwa nayo. Ndio tofauti kidogo hiyo. Lazaro mwinjilisti lakini mtawala, na ni kama mwalimu. Kulola ni mwinjilisti wa neno, hakuwa mtawala.
Ni wachungaji wangapi unawafahamu walikuwa na nguvu sana kwa taifa kwa kipindi hicho?
Wachungaji wenye nguvu, Mpayo aliwahi kuwa mwangalizi. Ilikuwa kuna jina la askofu, mwangalizi. Aliwahi kuwa mwangalizi wa nchi nzima, lakini chini ya wamishonari. Wamishonari walitoa miaka miwili miwili kuwajaribu Waafrika kama wanaweza kutawala. Mpayo akala miaka miwili yake hapo. Tulikuwa na Petros Ruashe naye akatawala miaka miwili hapo, niko Bible School. Baadaye Mwambipile na akatawala miaka miwili. Wanataka kuwapima tu kwamba kama wanaweza kuongoza Waafrika. Kwa hivyo wachungaji popular huku ambao walifahamika sasa wenye nguvu huku, hata tulikuwa na Mpayo. Mpayo ndio alikuwa kama ndio mzee kuliko wote. Alafu Mpayo pia alikuwa ameendelea kimaisha, alijenga nyumba nzuri. Alafu ukienda kwa Mpayo mezani pale kuna matunda yako hapa, samaki iko hapa, nyama iko hapa, nyama hapa. Na pia aliwasomesha watoto kwa alikuwa amesoma. Na alikuwa mtu mzuri, amejaa Roho Mtakatifu, akisema glory, unabarikiwa wote. Glory, glory, unabarikiwa wote. Mpayo huyo. Kwa hiyo ndio ilikuwa nguvu. Basi akaja Kameta, akaja Mwaisabila, akaja wakina Mwamwenda, wakina Mwambipile, Petros Ruashe kule Tukuyu. Tulikuwa na wazee wengine walikuwa wanaitwa wakina Mwakosha, lakini nguvu yao, wakina Mwakalambila, lakini nguvu yao haikuwa kubwa, lakini hawa ndio walikuwa nguvu.
Sifa za hawa watu kiroho zilikuwaje? Hawa wachungaji sita, yani kiimani wao sifa zao zilikuwaje?
Unajua hawa walikuwa wa Pentekosti halisi. Unajua nasema kwa nini? Hawa walifikiri Yesu anarudi kesho. Walikata hata kupanda kahawa. Wakasema ya nini Yesu anarudi? Lakini Mpayo yeye akawa mkulima na Hesoni Mboma Mbarisi. Yeye akapanda kahawa. Wengine waliojanywa wakapanda kahawa. Wengine wakasema Yesu anarudi. Na kweli walikuwa na wito, hakuna pesa. Wakati mwingine wa missionary wakiupa suti kidogo ndio unavaa. Na Bible School hapo ilianza 54 hapo Itende hapo. Kwa hivyo hao wazee wamesoma hapo Itende, wamevaa bambulanketi. Na Bible School ilikuwa ya Kinyakyusa hapo. Hakuna Kiswahili. Kwa hiyo ingia Kinyakyusa, wamevaa mashuka, pole pole wazungu wakaanza kutoa suti kidogo kidogo kidogo, wakavaa tu za wazungu, zikawasaidia.
Umeangalia kanisa la zamani na sasa hivi unaliona kanisa la sasa, tofauti unayoiona, yani changamoto kubwa, niseme sijui ni changamoto au tofauti ya sasa na mwanzo,
Tofauti kubwa sana.
tofauti yake ni nini?
Wito wa zamani walikuwa hawaangalii pesa, wanaangalia kumtumikia nani? Mungu. Lakini siku hizi vijana wa siku hizi wanatafuta mafanikio. Mafanikio yako mbele kuliko nini? Kuliko wito. Ndio unakuta hata kijana maisha Bible School hataki kwenda mbali, anaangalia washirika hao wengine wanatokea kule, asema nina wito hapo, ili akate hawa apate uwe mtaji wake wa maisha. Kwa hivyo sasa hivi fujo kubwa ni hiyo. Alafu ndio utakuta watu hawaendagi hata mbali, kwanza kazi ni hapa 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 hapa. Tunagawana Wakristo, wanagawana Wakristo hawa, toka hapa toka toka hapa toka hapa. Sisi tulikuwa tunaenda mbali.
Ukiachilia wito mliotumia miaka hiyo na ile passion ya kufanya kazi ya Mungu kwa moyo wote, ni mbinu gani ziliwawezesha nyinyi katika changamoto zote za usafiri, maisha na nini, mkajikuta mnatumia mbinu kukusanya sasa watu na kuamini kile kitu kipya mlichowaletea?
Jambo la kwanza ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alikuwa anatawala kanisa. Ndio maana wakati kupitia Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, injili kaenea Tanzania yote bila pesa. Kwa hivyo nguvu za Mungu zikiwepo, unaweza kufanya jambo lolote. Mtu yuko tayari kufa kwa sababu ana nguvu ya Mungu ndani ya moyo wake. Hiyo ndio ilikutuwezesha sana. Alafu sasa sisi ilikuwa hakuna wazee wakisema wewe nenda, hakuna kubisha, unaenda. Lakini sasa hivi mtoe kijana mwambie wewe nenda, atakuja basi utanipa kiasi gani? Kuna nitaenda. Sisi kwa hakuna maswali. Ukisema nenda nenda.
Amen. Baba, una nini cha kuwaambia wachungaji na vijana wa sasa katika wokovu?
Msimamo. Msimamo. Ndio hivi, Yesu ni yule jana na leo na hata milele. Tatu kihama kule unamfuata Yesu yupi ambaye huna? Na kama unaye sasa unakwenda kutafuta nini kule? Ni tamaa tu. Wengine wanahama wanatafuta vyeo, wanafikiri mwingine nikienda kule nitakuwa hivi, lakini Mungu ni mmoja, Yesu ni mmoja. Kama umempata kweli, kaa hapo hapo, Mungu atakubariki. Mimi sasa hivi si Mungu, kwani Mungu ameniacha? Nina mke na watoto, naenda Amerika na magari na nyumba humu TAG humu. Niko na afya tu nzuri, Mungu afanya anisaidia. Kwa msimamo ni wa nini? Ni wa muhimu.
Katika kipindi chenu cha uchungaji wa uamsho huo wa kipindi hicho, ni wimbo gani ulikuwa mkiimba nyinyi Mungu anawatembelea sana kama unaokumbuka? Unaweza kutupa hata chorus moja ya wimbo huo.
Sisi huku wa Mbeya tulikuwa waimbaji kweli. Tulikuwa tunaimba nyimbo za Kiruga kabisa. Hapa ugwa ndumi isa kujikuba ingangawite, hapa bukwisa kukya ubusikya, hapa basajigwa bisa kubungana kumwanya, misa kuja pakikota kya kyara.